Mzee wangu Hassan Dalali, pengine utupitishe dhima kuu wakati unaanzisha tamasha la Simba Day ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni kupata pengine kuisaidia Simba ipate uwanja wake peke yake ama kuna lingine la ziada?
Ndio ilikuwa ni hiyo, ushaelewa eh?
Ndio.
Lakini ni kutangaza jezi zetu na kutangaza kikosi chetu.
Na katika haya pengine yapi ambayo unaona kwamba yamefanikiwa? Je, kwa upande wa uwanja pia unaliona nalo limefanikiwa kwenye namna ambayo ulikuwa unaitazama?
Uwanja ilikuwa kumaliza kulipa deni la uwanja. Na uwanja si umeshamalizika, hatudaiwi tena na yote tumepewa.
Ah, okay.
Mambo ya kujenga uwanja sasa swali lingine. Lakini kama kwa mfano nilitaka kugombea tena, naona bwana, ndio nikawekewa mikwala ile, peleka si form 4 na mimi kwa darasa 7 siku zile ikashindikana. Lakini mimi na katibu wangu tulikubaliana, tulishafanya mkataba na Sejere, kampuni ya Marekani kuleta jezi ili ile ikipatikane tuanze kujenga ule uwanja. Na kuhakikishia kama tungeweza kukaa miaka 4 ya mwisho ule uwanja kwa ushajengwa ule. Mimi na katibu wangu.
Na vipi kwa tamasha la Simba Day lilipofikia hivi sasa? Unaridhika na kile ambacho nakiona ama pengine ungelipata nafasi unaona kuna kitu kingine cha ziada ambacho pengine ungependekeza ama kuboresha zaidi?
Na kwa kweli imefika hatua kubwa sana. Mimi nawapongeza sana viongozi. Yaani sasa hivi Simba Day ni kubwa mno. Sijui utaongeza kitu gani. Sababu mpaka watu wanafika, watu wanaiga maelfu na maelfu, timu mbali mbali zinaiga sasa hivi. Duniani kote wanafanya kitu. Unaona, kwa Tanzania yenyewe mpaka nje ya Tanzania watu wanaiga. Unaona, limepiga hatua, limefika kubwa, limekuwa shakuwa kubwa sana, ndio kubwa hivi, unaona. Kwa hiyo ninachoweza kusema mimi tuendelee kuliendeleza hili jambo. Lisife.
Sawa.
Lisife la kudumu, liendelee kudumu tu vizazi na vizazi.
Kuelekea kwenye Simba Day ya tarehe 10 ya mwezi wa 9 2025, rai yako kwa wadau na wapenzi mbalimbali wa klabu ya soka ya Simba ikiwa ni sanjari na wanamichezo ni ipi hasa?
Mimi kwanza naomba wanachama na washabiki wajitokeze kwa wingi. Naona kuja kutoa support kwa wale wachezaji wetu, kwa sababu wachezaji wale walishaona na support ya wanachama pale uwanjani tulivyo jazana, tumependeza, rangi nyekundu na nyeupe, yani rangi tofauti za Simba zile kama unavyoona siku hizi. Kwa sababu ya kibiashara kuna rangi si blue, lakini yetu sisi kuna nyeupe. Kwa hiyo ule uwanja ukijazana pale na zile burudani, hata wachezaji wale ambao wapya kutoka nchi za nje kwa ambao hawajawahi kuona kitu kama kile watashangaa sana. Sasa Simba bwana, kumbe iko ni timu kubwa sana. Unaona? Kwa hiyo mimi naomba na washauri wanachama wajitokeze kwa wingi. Naona jitokeze kwa wingi kwa sababu ukiangalia hata mdhamini wetu huyu wa Jerut, sijui Jerut.
Ndio.
Naona amewekeza hela nyingi sana. Tumpe support hata kununua jezi na nini. Kwanza anapata faida. Na isitoshe kwamba hili jambo sasa hivi kiukweli kabisa imekuwa kama kiuchumi yani. Ni fursa hata kwa wananchi wa kawaida. Imekuwa ni fursa na hata klabu yenyewe ile gate collection inakuwa ni kubwa sana. Inaweza kufika milioni 600, 700, 800, huwezi kujua.
Sasa shukrani sana mzee wangu.
Asante, nawashukuru bwana.